Mimi naona kama ni mkono wa Mungu kwa sababu nilikuwa nimeshaingizwa kwenye chumba cha mochwari mlangoni pale. Nikarudishwa hospitalini, nikawa mtu ni wa kuumwa, maumivu makali yanayonipelekea mimi hata kupoteza ufahamu, nazimia hata wiki. Ndio ikaja kwamba nilifariki, yani nilipoteza maisha, yani completely, yani mapigo ya moyo hayafanyi kazi, hamna chochote kinachofanya kazi.
Mtazamaji wa Tiki TV, katika maisha kila binadamu ana safari yake, na pia miongoni mwa safari ina utofauti. Safari zote hapa duniani haziwezi fanana, kila mtu ana safari yake. Basi leo Tiki TV tumesafiri moja kwa moja mpaka jijini Arusha na kukutana na Elizabeth Silayo ambaye amekuwa akipitia changamoto hapo nyuma, akipitia mapito magumu sana, mikasa migumu sana. Tupo naye hapa. Eliza, habari yako?
Salama.
Na onekana umepitia mikasa migumu sana, na kutokana na the way umenihadisia vitu ambavyo umevipitia ni vigumu sana. Pole kwanza.
Asante.
Sawa, labda unaweza labda ukatuanzia kwa majina yako, labda we ni mtu wa wapi, alafu utiririke sasa kwa vitu ambavyo umevipitia.
Kwa majina yangu mimi naitwa Elizabeth Nicodemus. Ni mzaliwa wa Kilimanjaro ila kwa sasa naishi Arusha na nina umri wa miaka 20 sasa.
Ni kipi ambacho ulikipitia kwenye maisha yako? Labda unaweza kuanza kwa mtiririko, labda ni miaka mingapi nyuma?
Mi nimepitia mengi, nimekuwa mtu wa kuumwa tangu nikiwa mdogo. Kuanzia nikiwa na miaka miezi 6, wazazi wangu walisema kwamba nilikuwa naumwa sana na tumbo, maumivu makali sana ya kitovu, ambapo walikosa pesa za kunipeleka kwa wakati hospitalini. Nikawa naishi na ule ugonjwa mpaka ukapelekea ule ugonjwa kukua mkubwa zaidi. Na nilipofika miaka 9 nilikuja nikabahatika kupata masponsa wakanisaidia, tukaanza kliniki hospitalini kuhudhuria, nikaanza check up. Mwisho wa siku akasema natakiwa kufanyia operation. So kuanzia umri wa miaka 9 nilianza kufanyia operation ya kitovu, nikawa nimepona kwa muda, lakini ghafla nikaja nikaumwa tena. Wakasema operation ilikuwa sio sahihi, kwamba wamefanya operation vibaya. So wakasema wanahitaji tena kufanya operation nyingine ambayo ilikuwa ndo operation ya pili. Wakafanya operation nyingine, nikaja nikakaa sawa, lakini nikaja nikaumwa tena. Nikarudishwa hospitalini, nikawa mtu ni wa kuumwa, maumivu makali yanayonipelekea mimi hata kupoteza ufahamu, nazimia hata wiki. Maumivu yanakuwa makali sana, yanapanda na mgongo, hivyo. Nikafanyiwa operation nyingine, lakini bado haikusaidia. Nikawa nafanyiwa kila mwaka, nikawa ni mtu wa kufanyiwa operation. Kila mwaka ni kupasuliwa, mara shida inakuwa ni hii, inakuwa ni hii. So nilivyofika darasa la 7, nikawa niliumwa sana, ambapo madaktari walisema kwamba nisipofanyiwa ile operation kwa haraka, huenda nitapoteza maisha au kuna kitu ambacho kitanipata. So ilikuwa bado, nakumbuka ilikuwa bado kama wiki 2 niingie kwenye mtihani wa taifa. So nikafanyiwa operation, lakini kwenye ule operation mimi kwa mujibu wa madaktari na wazazi wangu walisema kwamba nilipoteza maisha. So niliingia kwenye operation saa 3 asubuhi. Mimi nakumbuka nilikuja kuzinduka saa 5 ya usiku. Lakini story ndo ikaja kwamba nilifariki, yani nilipoteza maisha, yani completely, yani mapigo ya moyo hayafanyi kazi, hamna chochote kinachofanya kazi. So Walipata shida kweli, wanasema ile operation ilikuwa ni ngumu, ni nzito, ambapo ilikuwa inaondoa maisha yangu kwa muda ule, na ilikuwa kama unavyokumbuka mwanzo nisema ilikuwa kipindi cha mtihani wa standard 7. Kwa hiyo ilikuwa bado kipindi kigumu sana. Wazazi walikuwa wanapitia kipindi kigumu sana, na wakawa wanasema kwamba, wakawa wanajiuliza, maana mama ananiambia alikuja kwenye theater, anakuja kukuta mimi yani nimeshabadilika, nimekuwa mweusi mwili mzima. Ambapo mama alikuwa na anti yangu ambaye anaitwa Blandina Mapunda. Wanasema walipofika pale walishtuka kwa sababu ile situation iliyokuwa pale ni ya mtu ambaye hayupo tena. Kwa mama yangu na anti yangu waliingia kwenye maombi. Yaani mama alikuwa kama vile amechanganyikiwa kwa saa ile. Maana mama anasema hajui hata alifikaje kwenye kile kitanda nilichokuwa nimelala mimi. Hakumbuki ilikuwaje. So mama akafanya maombi mazito sana. Anasema maombi yale yalikuwa ni mazito ambayo maombi hajawahi kuyarudia tena. Mpaka sasa hajawahi kurudia yale maombi maana ilikuwa ni mazito. So mama aliomba sana, aliomba kama masaa mawili. Huku madaktari walikuwa wanahisi mamangu kashachanganyikiwa. Lakini kumbe mamangu hakuchanganyikiwa, alikuwa yuko kwenye maombi. So namshukuru Mungu, nilikuja nikazinduka baada ya mamangu mimi kunishika miguu na kuanza kuniombea. Nilikuja nikazinduka, mashine ikaanza kufanya kazi, japo nilikuwa, yani mimi naona kama ni mkono wa Mungu kwa sababu nilikuwa nimeshaingizwa kwenye chumba cha mochwari mlangoni pale. Na hisi ni Mungu pia aliwatumia madaktari wamuite kwanza mzazi wangu ndo niingizwe ndani. Kwa sababu mama anasema nilikuwa wameshaniwekea sindano pembeni, yani ile sijui, sijajua ni sindano gani. Lakini anasema ilikuwa ni yani nimeshaingizwa kule. Kwa hiyo huenda ni Mungu aliwafanya waite kwanza familia yangu. Kwa hiyo walivyo waita ndo pale naona nilisalimika kwa sababu ningeshaingizwa kule mochwari. Kwa hiyo madaktari wakampush mamangu tena, wakanirudisha tena theater. Ya, nikaenda daktari wangu akaja, nikafanyiwa marekebisho ya mwisho, nikaekwa visawa, naona saa 5 mimi ndo ninakumbuka nilikujaga kuzinduka. Ambapo mimi niliona kama sijalala kitu. Yeah. Na ndo nakuja kuzinduka, ndo naanza kupewa story kama hiyo ambayo yani kwangu mimi ni kama ushuhuda. Ambapo baada ya hapo ilikuwa like bado wiki moja niingie kwenye mtihani wa taifa. Mtihani wa taifa mimi niliufanya hivyo hivyo. Nilifanya hivyo hivyo nikiwa niko bado mgonjwa, sijapona hata kidonda kijakauka, nikaingia kwenye mtihani. Ila namshukuru Mungu, ule mtihani nilifanya vizuri, nilipata division B. Namshukuru Mungu.
Labda ilikuwa kuwaje mpaka ukafanya mtihani, labda pengine?
Nakumbuka kama afisa elimu alishatoa amri kwamba nisifanye ule mtihani. Ehe, lakini mimi mwenyewe niliona kwamba mbona kama naweza. Yeah. Nilijiona kama mbona nina nguvu ya kwenda kufanya mtihani. Kwa hiyo niliomba mimi nipelekwe shuleni nikiwa bado naumwa, nikaenda nikafanya ule mtihani mpaka nikamaliza. Nikafanikiwa kumaliza ule mtihani vizuri bila shida yoyote. Na nakumbuka pia hata kwenye graduation pia nilikuwepo. Nilijitahidi kuwepo maana nilikuwa nina ndoto kubwa sana na mimi nisome niwe mtu mkubwa baadaye, nipambane. Yaani ugonjwa mimi haikuwa shida kwangu. Yaani kwamba nisiendelee mbele. Nilitamani pia kufika mbali. So nilivyomaliza mtihani, tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mahafali ya darasa la 7. So kwenye graduation pia nilikuwepo, ila nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu kuna ile care fulani hivyo walinipatia ambao ya sikuwa na wenzangu wakiwa na furaha wakicheza, sikuwepo. Ambayo pia mimi kwangu ilikuwa changamoto, iliniumiza. Nilikuwa najiuliza why, kwa nini na mimi nisiwe na wenzangu pale.
Ni muda wa certificate pia, nilipokea certificate. Namshukuru Mungu nilipata certificate ya usafi, best cleanliness. Nilifurahi sana na nilifanikiwa hapo, nilipiga hatua mimi kumaliza masomo yangu ya darasa la 7. So nilikuja nyumbani bado, lakini nikawa nakuwa mdhaifu. Nimepona lakini kuna ule udhaifu ambao ulikuwa bado uko kwenye mwili, naumwa. Nikawa sasa maumivu bado yanazidi kuwa makali, narudishwa hospitalini. Kwa maswali yalikuwa mengi hata kwa madaktari. Kwa nini hernia inamrudia sana huyu mtoto? Ambao wanasema hernia huwa haimsumbui mtu. Mara moja tu mtu anapona. Lakini mimi nimefanyiwa operation kama 5 kwenye kitovu. Kwa ilikuwa ni maswali mengi sana. Kwa nikawa bado napata ile hali ya kuzimia, nazimia, yani napoteza ufahamu, yani nakuwa nasikia lakini maumivu yanakuwa makali, siwezi kuongea. Hata sometimes nazimia, hata nikiona leo nimepata afadhali, nikienda hata paka dukani naweza nikapata maumivu kuku nikazimia hivyo hivyo. Kwa hiyo ikawa changamoto yangu kubwa. Kwa hiyo sikupata hata muda wa kukaa vizuri. So kwa tuseme likizo yangu yote darasa la 7 bado ilikuwa ni changamoto sana kwangu.
Pole.
Asante. So ikafika muda wa mimi kwenda sekondari, ambao nilisoma Harodal Winners. Form 1 ikawa changamoto bado inazidi. Yaani nikawa bado naumwa, yani hamna kilichopungua. Yaani bado naumwa vile vile, maumivu yako vile vile.
Sasa kabla hujaendelea, nikurudishe nyuma kidogo. Umesema kwamba ulikuwa unasumbuliwa matatizo ya tumbo, yani kitovu. Labda chimbuko la huo ugonjwa ambao ulikuwa unakusumbua kwenye kitovu ni upi sasa?
Chimbuko lake mimi sijalifahamu.
Yaani uliumwa tu ghafla.
Ya niliumwa ghafla na mama alisema kwamba nilifungwa kitovu vibaya kipindi nazaliwa. So kuna upepo labda ulikuwa unaingia. Ndo niliuliza kwa mama ndo nikapewa hiyo taarifa. So nikajitengeneza huo ugonjwa wa hernia. So hernia mimi ndo ilikuwa inanisumbua mara kwa mara. Kitovu kilikuwa kikubwa sana. So ni mimi in short nimefanyia operation nyingi sana kiasi kwamba kitovu pia nacho hakipo. Yaani ni kovu tu.
Na ugonjwa wa hernia ni ugonjwa wa namna gani?
Hernia mimi sijauliza sana, lakini mimi wanasema kuna uchafu ulikuwa tumboni ambaye daktari wa kwanza mimi ndo wanasema alikosea kunifanyia mimi operation kwa sababu alikata eneo la kitovu kabisa. Ndio ikapelekea madaktari wengine kuendelea pale pale. So form 1 nikawa naendelea na shida yangu ile ile, naumwa sana, maumivu makali, sometimes nazimia shuleni. Aunti yangu Blandina anakuja kunichukua cause mama yangu mimi alikuwa kazini. Alikuwa kazini, anakaa huko huko. So aka aunti yangu mimi ndo anakuja kunichukua mimi shuleni. So nikaendelea vile vile mpaka siku ambayo mimi nikaingia form 2. Form 2 pale ndo ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu yani ule ugonjwa ukazidi mpaka ikawa tena kinaanza upya. Kinarudi mwanzo. So nilivyokuja kuingia nanili ya pili, nahisi ilikuwa, sikumbuki ilikuwa mwezi gani, lakini ilikuwa 2019 form 2. So maumivu yakawa yanazidi mara kwa mara, yanazidi, yanakuwa makali, nazimia. Anti yangu Mungu, yani anti yangu mimi Mungu ambariki kwa sababu hakukata tamaa juu yangu, wala mama yangu hajawahi kukata tamaa, waliendelea tu kunipambania. So form 2 nikaja nikazidiwa zaidi. So mi nikawa mwenyewe nime request, nikaongea na anti yangu, nikaongea na mama, nikamwambia naona kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi na ada inayolipwa shuleni ni kubwa sana kwa sababu nilikuwa nasoma English medium. So nikawaomba mimi mwenyewe nikawaambia kwa sababu ada ni kubwa Na bado bili ya hospitalini ni kubwa pia. Nipumzike angalau, yani nisiende shuleni. Angalau ile ada itanisapoti hospitalini. Hawakunisikiliza kwa muda ule, walikuwa na imani ipo siku nitatulia, nitakaa sawa. So nikarudishwa hospitalini, madaktari wakanipima, wengi tu tofauti tofauti. Wakanipima, wakaja kugundua kwamba nina mayai mengi tumboni. So wakagundua kwamba nina mayai mengi tumboni, wakaongea na wazazi wangu, wakaona sasa kipi kifanyike. Na mayai mengi labda ndo yalikuwa changamoto, sijui. So wao walisema wenyewe kwamba kinachomsumbua Eliza ni ana mayai mengi tumboni.
Kitu kizuri sana
So wakasema kuwa nina mayai mengi tumboni. Madaktari wakaongea na anti yangu pamoja na mama, wakasema kwamba hapa hatuna kingine cha kufanya, tumefika mwisho. Yani madaktari wenyewe walisurrender. Wakasema tumefika mwisho, either tufunge yani kuna jinsi ya kufanya, either watoe kizazi au wakifunge, sikuelewa. Lakini hilo ndo lilikuwa la kwao la mwisho. Kwa hiyo sasa kile kitu kilikuwa kigumu sana. Yaani wazazi walishindwa wakipokeeje, kwa sababu ukiangalia nilikuwa bado nina umri mdogo, hawajui, yani hawana cha kufanya. Kusema kiondolewe hawawezi kizazi, yani wakabaki njia panda. Lakini mimi niliwaasi, nikawaomba kwamba naomba kwa sasa hivi nisiendelee tena na masomo, angalau nitulie kwanza. So niliishia form 2, nikawa niko tu nyumbani, maumivu bado yale yale. Baada ya siku zikapita, nikaja nikapata mimba nikiwa nimeshaacha masomo yangu 2019. Pata mimba, lakini kuanzia nimebeba mimba mimi sijawahi kuumwa tena. Nikawa afya yangu inaendelea vizuri. So nikaanza tena kuhudhuria hospitalini, wakasema inatakiwa mtoto asifikishe tumboni miezi 9 kamili. Wakaomba kuna sindano watakuwa wananichoma ili kumkuza mtoto, ili mtoto aondolewe haraka kwa sababu ya zile operation nyingi nilizofanyiwa, afu bado zilikuwa bado hazija recover. Kwa hiyo nikawa nachoma zile sindano za kumkuza mtoto mapafu mpaka mtoto akaja akazaliwa, mtoto wa kike wa kwanza. Nikaja nikakaa sawa, lakini bado ni maumivu yakawa yale yale. Nikaja nikapata mwingine, naye pia hakukaa miezi 9. Alikaa muda mchache, akawa anachomwa sindano zile, nikawa nachomwa sindano za kumkuza mpaka akaja akazaliwa. Kuanzia hapo mimi sijawahi kuumwa tena. Nika request tena nirudi chuo. So nikaendelea na chuo.
Kwa hiyo mpaka leo hujajuaga shida ilikuwa ni nini?
Hapana, mpaka leo sikujua shida ni nini, japo ni mara mwisho nilivyoambiwa kwamba nilikuwa na mayai mengi tumboni. Mimi nikahisi labda hilo ndo lilikuwa tatizo.
Vipi labda kwenye imani labda imani tofauti tofauti kama za dini, labda hujawahi kuambiwa labda kuna chochote labda
Hapana, kwa sababu hamna sehemu ambayo mimi sijawahi kwenda. Huwa nimehudhuria sana kwa makanisa mbalimbali. TB Joshua kipindi hicho alikuwepo, nimehudhuria sana. Hamna, yani nimeenda sehemu tofauti tofauti sana, nyingi. Lakini sijawahi kupata majibu halisi kwamba shida ilikuwa ni nini.
kabla ya kupata sponsor, mazingira yako na wazazi wako yalikuwaje?
Mazingira yangu yalikuwa mabaya sana kwa sababu sisi tumekuwa mtaani. Tumekuwa mtaani, mamangu alikuwa anafanya kazi za kufua kwa watu. Tuliishi kwa ndugu, lakini Tuliishi kwa ndugu, tulifikia kwa ndugu. Ndugu alikuwa sio mtu mzuri sana, alitunyanyapaa, alitutesa. Tukaja mama akapata hela, tukapangisha nyumba ya udongo. Lakini bado maisha yalikuwa sio mazuri. Sisi tulikuwa tunaishi mtaani kama nilivyokuambia. Tunakula vyakula vya mtaani, jalalani. Sisi tumekula jalalani. Tunaenda tunakaa jalalani mimi na mdogo wangu. Tunasubiria vyakula vitupwe ili sisi tupate kula. Kwa hiyo yale maisha yale yalikuwa magumu sana. Lakini tuliyaona tu ya kawaida. Na mamangu alikuwa mtu akisema, alikuwa mtu wa kusema kwamba kututia moyo kwamba wanangu, ipo siku tutafanikiwa. Ipo siku tutaishi kwenye nyumba nzuri. Hiyo nyumba ambayo mnaitamani nyie, kuna siku tutaiishi sisi. Ndio kitu ambacho wazazi wangu walikuwa wanapenda kukisema mara kwa mara. So hayo ndio yalikuwa maisha yetu magumu. Mama anaenda anafua mtaani, hapewi, alipwi, anafukuzwa, anaambiwa nitakupa leo, lakini akienda hatapewa kwa sababu alikuwa hana mtetezi. Alikuwa hana mtu wa kumsimamia, wa kumpambania, alikuwa yeye kama yeye. So maisha yetu yalikuwa magumu sana.
Umezungumzia kuhusu mama, hujazungumzia kuhusu baba. Vipi baba alikuwa katika hali gani kusikia kwamba Eliza anaumwa na kitovu?
Baba yupo, lakini kuna baba mlezi. Mi babangu mzazi si alishafariki, simfahamu, lakini tuliambiwa kwamba baba alifariki. Lakini kwenye upambanaji mama alikuwa anapambana sana mwenyewe. So baba mlezi alikuwepo, walikuwa wanapambana pamoja, lakini bado haikuwa na nguvu kwa sababu wote hawakuwa na kazi. Ikatupelekea sisi kula mtaani, kula mikate iliyooza, tunaenda kuchukua dukani. Kuna babu mmoja alikuwa anatugea mikate, maandazi ambayo yameshaoza, hayawezi kuuzika tena. Sisi ndo tunaenda kuchukua pale, tunaomba, tunapewa, ndo tunaenda kula. Mimi na wenzangu, wadogo zangu, mdogo wangu mmoja na kaka zangu. Na pia jalalani, ugali tunaokota, mama anaenda anauchemsha, tunaula tena. So hayo ndo yalikuwa maisha yetu sisi.
Kwa hiyo unahisi angekopo baba na mama, angekopo baba ili kumsaidia mama, hiyo tatizo lisingeweza kutokea?
Tatizo kama kutokea kwenye afya yangu lingetokea, lakini huenda baba angekuwepo, kuna sehemu angesaidia. Tungekuwa na ujasiri wa kujivunia kwamba tuna wazazi wote wawili. Kwa hiyo naona wangepambana pamoja kutuweka sisi tuishi vizuri. Lakini mama ndo alikuwa anapambana usiku na mchana. Hamna kazi ambayo mamangu hajafanya. Yaani ameokota mabobo, amechoma mahindi ili sisi tuishi vizuri. Ameteswa. Mama alikuwa hathaminiwi kabisa. Na sisi pia tulikuwa tuthaminiwi hata na wenzetu. Tunaonekana always tunaonekana wachafu, tunaonekana hatuishi, yani tunaonekana wa chini, maskini. Kwa hiyo tulikuwa tujichanganye. Endapo mtu akijichanganya atapigwa, yani kwa wale ndo alikuwa maisha yetu. Kwa hiyo tulikuwa watoto wanyonge, tulikuwa wanyonge sana. Lakini namshukuru Mungu, Mungu alikuja kusikia kilio chetu. Akatupatia Joshua Nassari ambaye ni mbunge, alikuwa mbunge
Alikuwa mbunge wa Arumeru.
Arumeru. Yule alitusaidia sana, alitusapoti, alitutafutia mwelekeo ili sisi tusome. Alitusaidia chakula, maradhi, kila kitu. Cha kuwashauri kijana, kaka, baba, mama, yoyote yule, changamoto unaoipitia kwa sasa, usikate tamaa, Mungu yupo. Kama Mungu aliweza kunisaidia mimi akaniondoa kwenye umauti, akaniimarisha mpaka sasa hivi niko hai, kwa nini wewe asikusaidie?
Kwa usikate tamaa. Inuka, yani usisikilize, usiyasikilizie yale matatizo unayoyapitia kwa sasa. Wewe msikilize Mungu, kuwa muombaji, kama ni Muislamu pia Mkristo, wote Mungu wetu ni mmoja, tumwamini kuwa atatenda kwa wakati. Kwa usiruhusu kabisa kukata tamaa. Pambana.
Sawa, mtazamaji wa Tiki TV, huyo ni Eliza ambaye amepitia changamoto kwa kipindi cha muda mrefu sana. Amekuwa akiumwa na kitovu na pia amefanyiwa operation zaidi ya 3 kwenye mwili wake huo. Tumbo ni moja alilofanyiwa operation, lakini anakwambia hapo baadaye alipata kama kaumauti, alihadisiwa kwamba alipata kama kaumauti fulani hivi lakini yeye anakwambia alizinduka majira ya saa 5 za usiku, na ndipo watu walishangaa na yeye alikuwa akiwa katika hali hiyo alijua kabisa Mungu ndiye aliyemsaidia. Na pia anakusihi sana wewe unayotazama video hii usikate tamaa, iwe kaka, dada, mama, baba, basi unapitia mapito magumu, basi usiwe unakata tamaa. Usiwe unakata tamaa kwa kuwa Mungu yupo na kila jambo limepangwa na pia litajibiwa na pia utasaidiwa kwa wakati wake. Hii ni Tiki TV, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu zote. Jina langu naitwa Sales Nicodemus.